Are we teaching the truth in love? Telling it like it is. Are we holding?
Karibu kwa ajili ya ombi. Tunakushukuru sana Baba yetu wa mbinguni kwa upendo wako na huruma zako. Asante tena kwa siku nyingine ambayo umetupatia tuje kujifunza ukweli kuhusu wewe. Ziko ukweli nyingi sana kwenye maandiko matakatifu leo nabii anazungumza, lakini ukweli wa sasa ndio ukweli ambao lazima ulimwengu upelekewe na dunia. Ni ukweli ambao utawafanya watu wakutambue na kujua ukaribu wa matukio ya marejeo ya mwanao Yesu Kristo. Hivyo katika masaa haya tunajiweka mikononi mwako, lakini tukihitaji Jehova rehema na rehema kutoka kwako. Kwanza kabisa ukitukumbusha ni mahali gani ambapo tumetenda dhambi tuweze kutubu. Na baada ya hapo utupatie nguvu, utupatie ujazo wa Roho Mtakatifu ambao utamwezesha kila mmoja wetu, mtazamaji na msikilizaji, kushinda dhambi. Na unahitaji ukamilifu wa tabia, na umezungumza wazi kwamba tutakuwa kamilifu kama Baba yetu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Hivyo kwako wewe ukamilifu wa tabia ni swala nyeti na muhimu sana. Kabla hatujaingia kwenye wakati ulioko mbele yetu, wakati wa taabu, tamani kila mtoto wako aweze kushinda dhambi na awe na tabia zilizo njema. Huu ndio wakati wa kujiandaa na kujibidisha kwa ajili ya taabu iliyoko mbele yetu. Baba yetu wa mbinguni, imani yetu ni kwamba utatupa nguvu, utatupa ujazo wa Roho Mtakatifu na tuweze kuichukia na kuishinda dhambi. Katika masaa haya tunaalika pia uwepo wako, uwepo wa Roho wako Mtakatifu na uwepo wa malaika zako katamalaki tunapoanza kujifunza somo hili, tuweze kuelewa kila ambacho umetuandalia, kila ambacho Jehova ulimwengu lazima ukifahamu kabla hawajachelewa. Na imani yetu ni kwamba Baba mbinguni utaambatana na sisi mwanzo kipindi hiki hadi mwisho. Tunaomba kwa imani kwa jina la mwanao Yesu Kristo, amina. Asante. Naomba tuanze na nukuu moja inatoka Country Living kurasa wa 7 paragrafu ya 4, na Ellen anasema kama ifuatavyo: nimeagizwa kutangaza ujumbe huu kwa miji ile iliyojaa maasi au uvunjaji wa sheria na ile iliyo miovu kupita kiasi. Itaharibiwa kwa matetemeko, kwa moto na kwa mafuriko. Dunia yote itaonywa na kujua kwamba yuko Mungu atakayedhihirisha mamlaka yake kama Mungu. Mawakala, wajumbe wake wasioonekana kwa macho, watasababisha maangamizi, kuteketeza kwa moto na vifo. Utajiri wote uliorundikwa utakuwa kama si chochote. Ellen White anazungumza wazi ya kwamba dunia ya leo miji mikubwa ni miovu. Anasema kwamba kama hiyo miji haitaacha uovu wake, anasema miji hiyo itapatilizwa kwa majanga mbalimbali, kwa matetemeko, kwa moto. Na hilo wapendwa, tumekuwa tukilishuhudia, tumekuwa tukiliona ya kwamba miji miovu Mungu anaendelea kuondoa roho wake, na roho wake anapoondolewa kwenye miji hiyo, anabaki shetani akitawala, akiangamiza, na kwa sababu Mungu ndipo yuko responsible kwa ulinzi wa maisha yetu. Hivyo Mungu anapomuondoa roho wake, kinachobaki ni uangamivu. Na tunatamani kujifunza na kujua yale yanayojia ulimwengu. Na somo la leo wapendwa linasema kwamba uharibifu jiji la Los Angeles, ujumbe kuikimbia miji mikubwa. Ndilo somo ambalo leo tutatembea nalo, na Mungu wetu wa mbinguni aweze kutuongoza na aweze kuongoza mtazamaji na msikilizaji kutembea katika somo hili, somo ambalo litafungua mawazo yetu, somo ambalo litasogeza karibu na Kristo na kujua hitaji letu katika saa za kufunga sura ya ulimwengu ni lipi.
Nakumbuka pia Yesu aliwahi kutuonya kwenye kitabu cha Mathayo sura 24 ya kwamba kutakuwa na njaa na matetemeko na kila uovu katika ulimwengu huu kabla hajatokea mawinguni. Na hizi wapendwa, ni ishara tu ya kwamba Kristo yupo karibu kurejea tena, na kama yupo karibu kurejea tena, ni lazima kila mwanadamu aweze kutambua, kwa sababu habari njema ya ufalme wa Mungu itahubiriwa. Sawa, ndipo ule mwisho utakapokuja, kila watu watafahamu ya kwamba Kristo anakuja, na wengi watakaompokea Kristo basi watakuwa na fursa Kristo atakaporejea kwenda naye katika makao ya mbinguni. Lakini wale ambao hawatampokea huyu Kristo, wapendwa, atakapokuja mara pili watakuwa ni malundo ya maiti hapa duniani. Usalama wako na wangu mimi ni kumpokea Kristo kabla haujachelewa. Dalili ambazo tunaziona katika ulimwengu wa leo ni ishara ya kwamba Kristo yupo karibu. Dalili hizo zinadhihirisha kwamba Mungu uvumilivu wake na kwa maovu ambayo wanadamu wanayatenda upo karibu kukoma, na mlango wa rehema kwa wanadamu utafungwa. Hivyo mlango wa rehema kufungwa, hakutakuwa na fursa tena yako na yangu ya kutubu dhambi na kusamehewa. Huu ndio wakati wa kutubu dhambi kabla hatujachelewa. Kitabu cha Mathayo 24 tukianzia mstari wa 6 mpaka wa 8, tutasoma pia na mstari wa 9. Maandiko yanasema hivi: nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita. Angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Sikia habari ya vita na matetesi ya vita. Nasema angalieni msitishwe, maana mwisho bado. Nasema kwamba kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, vita wapendwa, matetesi ya vita. Nasema na ufalme kupigana na ufalme, kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali. Hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu. Mwandishi wa kitabu cha Mathayo anasema kwamba huo ni mwanzo wa utungu, the beginning of sorrow, na mwanzo wa utungu. Maanake kama ni mwanzo, kutakuwa na utungu mpaka Kristo anaporejea. Maanake ni mwanzo wa taabu, ni mwanzo wa shida, na katikati hapo hatutapumzika, kutakuwa na majanga zaidi ya majanga. Leo hii tunashuhudia katika miji mingine mafuriko, katika miji mingine tunashuhudia magonjwa, katika miji mingine mioto. Ni kwa sababu ni mwanzo wa utungu, na mwanzo unapoanza mwanadamu hatoachwa atulie, sababu Mungu anaionya miji hiyo, anawaonya wanadamu angalau waweze kutambua kwamba wanaishi katika wakati wa mwisho. Na kama hatutatumia hizi fursa kujiandaa na kuandaa wengine, wapendwa, tutaachwa pasipo kuokolewa. Na mstari wa 9 anasema baada ya hizi changamoto, baada ya haya matukio, baada ya hii mioto tunaiona, baada ya haya matetemeko, tukio ambalo litafuata, kwa sababu wanadamu watakuja na suluhisho ya kwamba majanga haya ambayo yanatokea ni kwa sababu tumemwacha Mungu. Hivyo wanadamu wanakwenda kufanya muunganiko usio rasmi, muunganiko ambao wapendwa, dini zote za ulimwengu zitaungana kusudi waweze kuwa na umoja bandia, ambao umoja huu wale ambao watakataa huu muunganiko, wapendwa, watasalitiwa. Na Kristo anazungumza wazi kwenye Mathayo 24 mstari wa 9, anasema kwamba wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki, nao wataua. Kwa nini wataua? Kwa sababu yale majanga ambayo yanatendeka, kwa sababu kuna baadhi ya watu watakataa muunganiko huu, wataitwa kama wasaliti, wataitwa kama wasiopenda maridhiano. Hivyo majanga kutokea, wataambiwa kwamba ninyi ndiyo mnaosababisha majanga kwa sababu hamko tayari kufanya muunganiko huu. Itakuwa ni alliance ya dini, itakuwa ni muunganiko wa dini na serikali, na watu wote watalazimishwa waabudu katika dini bandia. Bila shaka ni dini au sabato ya Jumapili ya siku ya kwanza ya jua, ambapo si sabato rasmi. Hivyo Mungu anahitaji watoto wake waweze kujiandaa kabla muda haujachelewa, waweze kuitambua sabato ya kweli ya Biblia kabla hawajachelewa, sababu hapo mbele kuna udanganyifu mkubwa sana, udanganyifu ambao unakwenda kukumba ulimwengu, unakwenda kukumba dunia nzima. Sema wakati huo watawasaliti ninyi. Kwa nini? Kwa sababu tutakataa muunganiko ili mpate dhiki, nao watawaua, Nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Mstari wa 10 nasema kwamba ndipo wengi watakapojikwaa, nao watasalitiana na kudanganyana. Sema kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa. Na 12 anasema kwamba, 13 anasema kwamba lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Mungu huwa ana kauli mbiu moja, vumilia mpaka mwisho. Vumilia hata mwisho. Hata haya majanga tunayoyaona wapendwa, tuvumilie hata mwisho. Upendo wa wengi utapoa. Ulimwengu wetu tutakuwa kinyume na watakatifu wa Mungu, watu ambao wataendelea kuzishika sheria za Mungu ikiwepo na Sabato siku ya saba, kwa sababu unatengenezwa umoja bandia, ambao umoja bandia huu wapendwa unatupeleka kwenye Sunday law. Hivyo hata majanga haya ni movement ambayo wapendwa, itakapotengenezwa haitamwacha mwanadamu atulie hata moja. Lakini pia Kristo aliendelea kutuonya kwenye kitabu cha Luka 21, na kutuonya kwenye Luka 21, 25 mpaka 28. Hebu sikiliza utabiri huu unaozungumzwa hapa 25. Tena kutakuwa na ishara katika jua na mwezi na nyota, na katika nchi dhiki ya mataifa, wakishangaa kwa uvumi wa bahari na msukosuko wake. Wakishangaa matukio yanayoendelea, uvumi wa bahari na msukosuko wake. Bahari, nafahamu kiunabii ni maji mengi. Wakishangaa watu, movement ya watu, movement ya climate change. Anasema kwamba na kwa uvumi wa bahari na msukosuko yake, watu wakivunjika mioyo kwa hofu na kwa kutazama mambo ambayo yataupata ulimwengu, kwa kuwa nguvu za mbinguni zitatikisika. Kwa kuwa nguvu za nini? Za mbinguni zitatikisika. Anasema kwamba hapo ndipo utakapomwona mwana wa Adamu katika akija katika wingu pamoja na nguvu na utukufu mwingi. 28 sema kwamba basi mambo hayo yaanzapo kutokea, changamkeni. Mungu anasema tuchangamke, kwa sababu baada ya haya matukio yanayoendelea, baada hizi movement zinazoendelea, movement za climate change, za mabadiliko ya tabia nchi, kinachofuata nini? Watamuona mwana wa Adamu akija na nguvu na utukufu. Hivyo wote ambao watakuwa hawajajiandaa kabla ya Kristo hajarejea, wapendwa, watakataliwa. Kwa nini? Kwa sababu watakuwa hawana tabia na sifa za kulisi uzima milele. Ndiyo basi mambo haya nasema yaanzapo kutokea, changamkeni, changamkeni, wake up, tumtafute Mungu. Nasema kwamba mkamwinulie vichwa vyenu, kwa kuwa ukombozi wenu umekaribia. Kwa hiyo kwa wale ambao watakuwa wanajizatiti kumtumikia Mungu, tunapoona haya matukio, unapoona haya matukio wapendwa, ni kwamba changamka, kwa sababu saa ya ukombozi wako umefikia. Mungu aliahidi ya kwamba miji miovu itapatilizwa mbali. Hii miji miovu ambayo imegeuka kuwa sehemu za maonesho ya zinaa, imegeuka kuwa sehemu za vurugu, sehemu za uchezaji wa kamari. Sasa Mungu ataiangamiza hii miji, na kama kuna watoto wake ndani ya hiyo miji, wito wa Mungu ni kwamba lazima waanze kuwekeza nje ya miji, la sivyo watakutwa na mapatilizo ambayo Mungu amekusudia kuipatiza hii dunia. Country Living kurasa wa 7 paragrafu ya 5, Ellen anasema kwamba maafa yanakuja, yaani maafa ya kuogofya mno, yasiyotarajiwa kabisa, na maangamizi haya yatafuatana moja baada ya jingine. Kama watu watayasikia maonyo haya ambayo Mungu ameyatoa, na iwapo makanisa yatatubu na kurudia utii wao kwa Mungu, basi miji mingine itaachwa isiharibiwe kwa muda fulani. Lakini endapo watu waliodanganyika wataendelea kutembea katika njia ile ile walimokuwa wakitembea, wakiendelea kuidharau sheria ya Mungu, sheria ya Jehova, amri zile 10 ikiwepo na amri ya Sabato. Leo hii sheria ya Mungu inadharauliwa, inakataliwa. Sabato ya Biblia imegeuzwa kuwa si Sabato. Na Mungu anasema kwamba kama watu, kama makanisa yataendelea kushupaza shingo, anasema hiyo miji mikubwa Mungu ataendelea kuipatiliza. Anasema kwamba kama wakiendelea kudharau sheria ya Mungu, amri 10, na kuhubiri mafundisho ya uongo mbele ya watu, basi Mungu ataruhusu majanga yawapate ili akili zao zipate kuamshwa.
Ili akili zipate kuamshwa. Na mpendwa, haya majanga leo tunayoyaona yamechanganywa na rehema. Kwa maana yake nini? Bado Roho wa Mungu yuko katika dunia hii. Sababu ziko siku zinakuja wakati wa mapigo saba ya mwisho, majanga hayo mpendwa yatakuwa hajachanganyika na rehema. Leo rehema ya Mungu ingalipo, Mungu anakusihi mimi na wewe tuweze kutubu. Mungu anakusihi mimi na wewe tuweze kumtafuta kwa sababu rehema zake bado zipo. Roho wake bado yuko duniani, bado anasihi. Majanga haya yanatokea kwa sababu ya kutuamsha, ila imechanganyika na rehema ndani yake. Evangelism ukurasa wa 27, Ellen anasema kwamba Bwana hata watupilia mbali kwa ghafla wale wote wanaozivunja amri zake. Hata watupilie mbali kwa ghafla, sababu moyo wake Mungu ni mwenye upendo. Mungu wetu ni upendo. Yesu tuliye naye ni upendo. Hataki hata mtu apotee, anatamani kila mmoja wetu aweze kufikia toba. Na huu ndio wakati mpendwa wa kujiandaa kabla hatujachelewa. Anasema kwamba wala kuiangamiza mataifa mazima, lakini ataiadhibu miji na mahali pale ambapo watu wamejitoa kabisa kutawaliwa na nguvu za shetani, kwenye miji ambayo watu wamejitoa kumwabudu shetani kwa ukali sana. Miji ya mataifa itashughulikiwa. Hata hivyo haitapatilizwa kwa ghadhabu kali mno ya Mungu, kwa sababu baadhi ya watu waliomo humo watajinasua kutoka katika madanganyo hayo ya yule shetani au yule adui, kisha watatubu na kuongolewa. Na wakati huo huo watu wengi sana watakuwa wanajiwekea akiba ya ghadhabu kwa siku ile ya ghadhabu ya mwana-kondoo, yaani Kristo. Baadhi ya watu ambao kupitia majanga haya watakuwa wakitubu, lakini kuna baadhi ya watu wataendelea kuwa waovu, waovu, waovu siku zote. Hawa waovu watakuwa wanajiwekea akiba ya ghadhabu, ambapo mwana wa Adamu akija watapatilizwa. Hivyo wapendwa, ndio wakati huu wa kumtafuta Mungu, ndio wakati wa kumtafuta Mungu. Tunashuhudia majanga yanaendelea, lakini hata sasa tunashuhudia moto unaoendelea kuwaka Los Angeles. Je, kalamu ya nabii imezungumza nini? Je, tuko aware na kile kinachoendelea katika jiji la Los Angeles? Ni udhihirisho wa kile Mungu anachokisema kwamba ataipatiliza miji. Hebu tazama moto uliozuka takriban wiki sasa, na kila kukicha idadi ya uharibifu inaongezeka, idadi ya watu wa vifo vinaongezeka. Jiji ambalo lilikuwa ni fahari ya Marekani leo linaangamizwa kwa moto. Nyumba za watu maarufu, celebrity, watu ambao ni icon kwa dunia, wameachwa bila makazi, na hata bima haziwezi kulipa huo uharibifu. Ni kwa sababu Mungu anajitahidi kutuonya, anajitahidi kutuamsha akili tuweze kuelewa kwamba hata kama tumewekeza mali kiasi gani, kama hatumchi Mungu bado hatuko salama, bado hatuko salama. Hebu tazama jinsi ambavyo Los Angeles imeharibiwa.
Well, now we turn to the deadly wildfires in California. Crews have reported some progress in Los Angeles, but upwards of 100,000 people are still under evacuation orders. Officials have confirmed at least 11 people have died, but say it's not safe yet to assess the true total. Maribel Gonzalez has more.
Los Angeles Mayor Karen Bass vowing an aggressive push to rebuild from the devastating LA County wildfires.
My office is leading the city effort to clear the way. Red tape, bureaucracy, all of it must go.
But rebuilding plans will come second to containing the blazes, which are still spreading. A red flag warning for high winds expired Friday evening, raising hopes firefighters can make headway on some of the largest fires. But the flames have already scorched a massive area, roughly the size of Miami. Authorities say upwards of 10,000 structures were likely damaged or destroyed by just two of the fires, and those preliminary figures could rise.
Complicating rebuilding plans is California's insurance crisis. State officials say between 2020 and 2022, insurance companies declined to renew 2.8 million homeowner policies in the state, including more than 500,000 in Los Angeles County. With an eye to this, California's insurance commissioner exercised his moratorium power.
We are ready to meet this moment.
The commissioner issuing a bulletin to protect homeowners impacted by the Palisades and Eaton fires from non-renewals and cancellations by insurance companies for 1 year.
My immediate goal is to make sure that we get the claims paid as quick as possible and that we get people on the road to recovery as quickly as we can.
I'm Maribel Gonzalez reporting.
Na miji hii itaendelea kuharibiwa mpaka wanadamu tutakapoamua kumtii Mungu. Na kama hatumtii Mungu, basi wengi wao wataendelea kuweka akiba ya ghadhabu ya Mungu. Lakini kitabu cha Mama White, Ellen White amezungumza kwenye kitabu cha Last Day Event, lakini pia utapata kwenye Pause and Correction ukurasa wa 50. Kila ambalo leo linatukia, Ellen alishawahi kuliandika siku nyingi. Hili la California, hilo la Los Angeles. Miji kama Chicago pamoja na Los Angeles, nabii wa Mungu aliwahi kuandika kwamba itapatilizwa mbali. Kwa nini? Kwa sababu ya kitovu cha maovu ambayo inaendelea. Miji miovu imekuwa kitovu cha ibada ya sanamu. Hivyo Mungu hatokubali kudharauliwa na mwanadamu, atamuondoa roho wake, na hiyo miji wapendwa itabaki chini ya shetani, na shetani kazi yake ni kuangamiza tu, itabaki chini ya shetani. Na Ellen anasema kwamba matukio ambayo yangetokea hivi karibuni katika mji wa Chicago na miji mingine mikubwa pia yalipitishwa mbele ya Ellen. Yalipitishwa mbele ya Ellen. Anasema kwamba kwa kadri uovu ulivyoongezeka na nguvu za ulinzi wa Mungu zilipoondolewa, kulitokea pepo kali za tufani zilileta uharibifu. Majengo yaliharibiwa kwa moto na kuporomoshwa chini kwa matetemeko ya nchi. Anasema matukio hayo Ellen yalipitishwa mbele yake, alikuwa ni nabii. Sema majengo makubwa yaliporomoshwa kwa moto na kwa matetemeko. Na Ellen anasema kwamba muda mfupi baada ya hayo nilionyeshwa kuwa maono ya majengo katika Chicago na ukusanyaji wa fedha kutoka kwa watu wetu ili kujenga majengo hayo na uharibifu wa majengo hayo ilikuwa ni somo kielelezo kwa washiriki wa kanisa, ni somo kielelezo kwa watu wa Mungu. Na bado watu wa Mungu wanazidi kuwekeza kwenye hiyo miji miovu, miji ambayo imegeuka kuwa kama Sodoma. Lipi onyo la Mungu? Anasema Ellen kwamba likiwaonya wasiwekeze rasilimali zao kwa wingi mjini Chicago au mji mwingine wowote ule, isipokuwa kama maongozi ya Mungu yamefungua njia bayana na kuelekeza wajibu wa kujenga au kununua kulingana na umuhimu kwa ajili ya kutoa maonyo. Yani otherwise Mungu aruhusu watu wakajenge mijini, si kwa kukaa ila kutoa maonyo, si kwa kukaa ila kwa kupeleka Injili. Anasema kwamba tahadhari hiyo hiyo ambayo ilitolewa Chicago, anasema kwamba ilitolewa kuhusiana na ujenzi katika mji wa Los Angeles. Naona tahadhari hiyo hiyo kwamba miji kama Chicago na Los Angeles, anasema ilitolewa. Hivyo nabii wa Mungu alionya kwamba watu wasijenge Los Angeles, wasiweke makazi yao Los Angeles, kwa sababu miji hii mibovu ingepatiliwa mbali. Ellen White aliandika tahadhari hiyo ilitolewa kuhusiana na ujenzi katika mji wa Los Angeles. Kwa nini? Mungu alijua, alifahamu, na haya yanayotokea tayari ameshaandikwa na kalamu ya nabii Ellen White. Sema, nimeelekezwa kwa kurudia rudia kuwa hatupaswi kuwekeza mali zetu katika ujenzi wa majengo ya gharama kubwa katika miji. Far enough ni kwamba kati ya watu ambao wamepoteza mali zao Los Angeles na Waadventista wa Sabato wamepoteza, walikuwemo ndani ya miji, wamepoteza mali zao. Je, lawama kwa nani? Lawama ni kwa Mungu.
Kwamba kwa nini hajalinda, lakini Mungu ameshatoa maonyo muda mrefu kwamba hatupaswi kufanya investment kwenye large cities. Hatupaswi. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anakwenda kupatiliza miji hiyo, anakwenda kuipatiliza hiyo miji. Kwa nini Los Angeles? Kwa nini Mungu amezungumzia kuhusu habari ya Los Angeles? Los Angeles, wapendwa, ni kitovu cha ibada sanamu. Los Angeles ndipo ambapo kuna kituo kikubwa cha ushenzi. Hollywood. Hollywood ndio video production wakubwa na ndio ambao wameingiza vijana wetu, wameingiza ulimwengu kwenye ushoga pamoja na usagaji. Katika video zao zote ambazo hutoa lazima kuwe na scene ya ngono au usagaji, na watu wengi wanakodolea macho hizi video. Los Angeles ndipo ambapo uovu mkubwa, shoga unapotendeka. Hivyo Mungu wetu ni maonyo anatoa kuihama miji hii mibovu ambayo imegeuka kwa kitovu cha ibada sana. Los Angeles ndipo mahali ambapo starehe zipo, watu hufanya movement kwa ajili ya tour. Los Angeles, jiji ambalo anasa iko juu. Kwa hiyo Mungu anapatiliza miji kwa sababu wanadamu wamemwondoa Mungu katika fahamu zao, mwondoa Mungu katika fahamu zao. Hollywood. Je, kama watu wa Mungu watusikia ya maonyo tutapona? Hebu tazama baadhi ya maovu ambayo Hollywood hufanya jijini Los Angeles. Ujue kwamba Los Angeles si makao ya watu wa Mungu. Otherwise ni kwa kuwaonya na kupeleka nje. Biblia inasema kwamba makanisa mijini yawepo kama ishara ya ukombozi, lakini si kwa watu wa Mungu kukaa katika miji iliyochafuliwa na dhambi. Hebu tazama baadhi ya maovu ambayo Hollywood inafanya, na watu wa Mungu tumekuwa tukitoa wakati wetu, tutaangamia kwa sababu ya kutokusikia maonyo. Hebu tazama.
When I would work these high-profile events, it dawned upon me a pattern that a lot of them were pro-Zionism. A lot of them. And I would even boldly say maybe all of them, considering that they run that industry.
Over the years, many artists, actors, and famous people have been reported as being a part of a cult, or openly symbolizing Satanism once they reach the peak of their fame. Many insiders have now spoken out, exposing this satanic cult and the evil they do behind closed doors. And the reality is far more sinister than what you could even imagine.
Hollywood started from the Zionists. And if you look around the world, Hollywood is the central broadcast center of the world. Everybody wants to follow the stars, follow the dreams, the land of hope, and so on and so forth. So when I work for these people, you could feel a strong presence of, we care only for our people, and we're in charge.
Were these people who were, would you say, following the example of Moses?
No.
Religious people?
No.
No?
No, considering if they were following Moses, peace be upon him, and all the other prophets according to their scripture, why are they producing movies that are immorality at its finest? It wouldn't make sense, a God-fearing person to put immorality and broadcast it, calling to evil. So these people, either they hide under the guise of the religion, using the religion to their means, or they're wolves in sheep's clothing, basically. And these people, unfortunately, they shift society gradually. Like if you look at how men and women behaved only 100 years ago, totally different versus today. With the way the woman used to dress, where the men used to be. Hollywood shifts the society to follow these, like, you should be like this. This is the normal. This is the norm. This is the norm. Don't be strange. Don't be weird. Be like us. Be like us. Have you sat down and read the actual lyrics of the music? It calls to filthy things, dirty name talking. This is the stuff we listen to for enjoyment, unfortunately, today. This is what people listen to. It's a message, essentially. And whether or not music takes that effect to you, where you start acting like that, you behave like that, it's kind of like, in a sense, programming you.
In order to become rich and famous in the eyes of the mainstream media, you must sell your soul to the devil and obey him and his minions. Although these famous people may appear to live extravagant lives and have millions of dollars, they are in reality the most depressed people on this earth. That is because they sold their true eternal life for this temporary worldly life.
So they go to the Hollywood Cemetery, and apparently Michael Jackson is buried there.
Mm-hmm.
You know, whether I know if that's true or not, Allahu Alam, God knows best. And the next thing he asks her is like, I would need you to submit and prostrate to this grave. Just put your head down out of respect to Michael Jackson. Just prostrate to him. And my wife knows in the religion of Islam, we're not allowed to bow down to anyone except Allah subhanahu wa ta'ala. This is a human being. What can this human being do?
He's dead alone, and he's dead in the grave.
He's dead. Yeah, like just because he was a quote-unquote star, it doesn't mean anything.
Mm-hmm.
So my wife was like, no.
Associating partners with Allah is the biggest sin, which leads to eternal punishment if a person dies without repenting.
I don't watch TV anymore.
Yeah.
I don't want to support any of these people.
Uh-huh.
You're talking to someone who pretty much for 4 years, my homework was to watch Netflix and watch movies because this is the industry I was going to be in.
Yeah.
So me watching it indirectly, I'm supporting these people, and I don't want to be a part of that.
Mm-hmm. Nice.
You know?
Beautiful, beautiful.
Tena naomba nikurudishe kwenye roho ya unabii. Je, Ellen White aliwahi kuzungumza chochote kuhusu habari ya Hollywood, nyumba ya maigizo? Je, aliwahi kuzungumza California, Los Angeles? Sikiliza. Country Living ukurasa wa 8 paragrafu ya 6, Ellen anasema kwamba nikiwa bado ningali pale Loma Linda, California, Aprili 16, 1905, maono ya ajabu sana yalipita mbele yangu. Ellen alikuwa akiwa California. Tunafahamu Los Angeles ipo California. Wakati wa njozi zangu za usiku, nalikuwa nimesimama kwenye mwinuko au kilima. Kutoka hapo niliweza kuziona nyumba zikitikiswa kama tete katika upepo. Majengo makubwa kwa madogo yalikuwa yakianguka chini. Majumba ya anasa wanayoyatembelea watu wengi, nyumba za michezo ya kuigiza, weka Hollywood, nyumba za michezo ya kuigiza California, Los Angeles. Nabii Mungu aliona, anasema kwamba hoteli na nyumba za matajiri zilitikiswa na kuharibiwa kabisa. Maisha ya wengi ilifutiliwa mbali na anga ilikuwa imejaa sauti na vilio vikubwa kutokana na wale waliokuwa wamejeruhiwa kwa kuogofya sana. Kumbe nabii wa Mungu wapenzi amezungumza wazi kuhusu habari ya hii nyumba za michezo ya kuigiza Hollywood, kwamba hizi sehemu zitakwenda kupatilizwa mbali. Kwa nini? Kwa sababu ndiyo senta ya uovu. Hapo ndipo senta ya video production zote ambazo huhimiza usagaji, ngono na vitu vingine. Ndipo hapo ambapo watu wanafundishwa kuwa magaidi kwa kutazama zile movie, na ndipo leo watu wengi wametumia muda mwingi kutazama season ya movie Hollywood, Los Angeles. Kumbe majanga haya si bahati mbaya, ni Mungu alikwisha kufunua ya kwamba hizo sehemu zitapatilizwa mbali. Anaendelea kusema kwamba Country Living ukurasa wa 9 paragrafu ya 4 kwamba kulingana nuru niliyopewa, nasema ninawahimiza watu watoke kwenye maeneo yenye idadi kubwa ya watu. Miji yetu inazidi kuzama kwenye uovu na inaendelea kuthibitika zaidi na zaidi kuwa wale wanaobaki ndani yake bila sababu kufanya hivyo kwa kuhatarisha roho zao. Wengi ambao watabaki katika miji hii bila sababu maalum, na sababu yenyewe ni Injili. Bila sababu maalum, wapendwa, wataangamia, watapoteza roho zao. Lutu alienda Sodoma na alichotoka nacho Hakutoka na mali yoyote ile. Alipoteza watoto wake, alipoteza wakwe wake, alipoteza na mke wake. Na hata watoto ambao Lutu alikuwa nao walikuwa tayari wameshaharibiwa na mji ya Sodoma na Gomora. Walikuwa washajifunza namna mbalimbali za uzinifu, na baada ya Lutu kuondoka nao bado walimlevya wakalala naye. Zile tabia alijifunza wapi? Tabia alijifunza Sodoma. Na hata kama twaweza endelea kukaa katika miji mikubwa, bado hasara ni kubwa kuliko faida. Hasara ya kupoteza mali, kupoteza watoto, kupoteza wake ni kubwa tukiendelea kubaki mjini katika miji mikubwa. Wito wa nabii ni kwamba watu waanze kuondoka na kuwekeza nje ya miji. Na sababu kubwa ambayo inawafanya watu wapende mijini ni uwekezaji. Mungu amesema tusipende dunia hii na mambo yake yote. Mtu akipenda dunia hii, kumpenda Baba hakuko moyoni. Hivyo ni ishara ya kwamba watu hawampendi Mungu. Ni itamfaidia nini sasa mtu kupata ulimwengu wote akapoteza nafsi? Idadi kubwa watapoteza nafsi zao kwa sababu ya kutaka ulimwengu. Lakini Mungu anatamani watoto wake waweze kuondoka katika miji mikubwa kabla hawajachelewa, kwa sababu maangamizi ni makubwa. Watapoteza roho zao, watapoteza mali zao, watapoteza ndugu zao kwa sababu ya kuendelea kubaki mjini ambapo kwa kweli si mahali salama. Country Living ukurasa wa 8 paragrafu ya 4, Ellen anasema kwamba kuna sababu zinazotufanya tusijenge mjini. Katika miji hii hukumu za Mungu zitashushwa hivi karibuni. Ellen, Country Living ukurasa wa 8 paragrafu ya pili. Lakini pia paragrafu ya 8, paragrafu ya 8 anasema kwamba laiti kama watu wa Mungu wangetambua uangamivu ulio karibu kwa maelfu ya miji ambayo sasa inakaribia, sasa karibia imejitoa kikamilifu kwenye ibada ya sanamu. Kama tungefahamu, watu wasingelikimbilia katika miji. Kwa nini? Kwa sababu miji hiyo imejitoa kabisa katika ibada ya sanamu, imejitoa kabisa katika maburudisho ya dunia hii. Watu wanajenga kwa kushindana, watu wanasoma kwa kushindana. Lakini hata elimu yenyewe hiyo inayozungumzwa ni elimu ya Babeli, si elimu inayomwandaa mtu kwa ajili ya uzima wa milele. Ellen anaendelea kusema kwamba kabla ya mateso ya kutisha hajawajia wakazi wa dunia, kwenye Country Living 12 paragrafu ya 3, Bwana anawaita wote ambao ni Waisraeli kweli kweli, anasema Waisraeli kweli kweli, kabla mateso ya kutisha hayajawakuta wanadamu. Anawaita Waisraeli kweli kweli, Waadventista kweli kweli, Wakristo kweli kweli, kujiandaa kwa tukio hilo. Ndiyo anapeleka kilio cha onyo kwa wazazi, wakusanyeni watoto wenu katika nyumba zenu, wawekeni mbali na wale wanaopuuzia amri za Mungu, wanaofundisha na kutenda uovu. Ondokeni kwenye miji mikubwa haraka iwezekanavyo. Ellen anakitoa kila ambacho Mungu amempatia, akiwapatia Israeli kweli kweli. Kuna wengine sio kweli kweli, na ndio ambao wanatufanya tusitoke. Unajua wengine sio Waisraeli kweli kweli, na ndio hao ujumbe unapotoka ndio wanaowatia hofu watu. Muda bado, wakati huo bado, lakini Mungu anazungumza kwamba huo wakati tayari, sababu tayari Mungu anapatiliza miji. Tunawezaje sema bado? Tumeshuhudia hata Tanzania hapa tu Kariakoo, makumi yamefariki. Lawama ni kwa nani? Wengine wanalaumu serikali, wengine wanalaumu Mungu, lakini serikali haiwezi kulaumiwa wala Mungu. Ni kwa sababu Mungu amekwisha kuonya ya kwamba miji hiyo inapatilizwa. Sema kwamba wawekeni mbali watoto hao na wale wanaopuuzia amri za Mungu, wanaofundisha na kutenda uovu, ondokeni kwenye miji mikubwa haraka iwezekanavyo. Anzisheni shule za kanisa. Na tunapozungumza shule za kanisa, wapendwa, sio hii za Babeli, mitaala ya Babeli inayofundisha mwanadamu wa kwanza alitokana na nyani, sio shule za kanisa.
Sababu kama kanisa itakuwa na shule yake, mitaala itakuwa ni mitaala ambayo imezungumzwa kwenye roho ya unabii. Sikiliza anavyozungumza, wapelekeni watoto wenu, wapeni watoto wenu neno kama msingi wa elimu yao. Kumbe msingi wa elimu ni nini? Msingi wa elimu ni neno. Ndicho nabii anachokizungumza. Watoto wapewe, yaani elimu, true education, elimu ya kweli msingi wake ni neno la Mungu, ndiyo true education. Na msingi wa elimu ya Mungu, wapendwa, umejengwa kwenye kujitegemea, umejengwa kwenye kufanya vile Mungu alivyotuongoza, kulima ardhi na communion na mazingira, kupeleka injili, kufundishwa kazi za mikono. Sio elimu ya Babeli ambayo inawafanya watu wategemee kupata ajira. Elimu hiyo, wapendwa, inawafanya watu wawe tegemezi kwenye system ya Babeli, na wakati ambapo sheria ya Jumapili itakapotangazwa itakuwa ni ngumu mno kuondoka kwenye system ya Babeli. Mungu anasema kwamba lazima watoto wetu wafundishwe the true education. True education ambayo inaweza kuwasaidia kucope na mazingira. Mazingira walionayo wanaweza kuyabadilisha, kujipatia chakula, vipato. Mazingira walionayo yanaweza kutumika kuwapatia, na sio watu wakae watulie kwamba watapata pesa kwa elimu waliyosoma. Hiyo ni system ya Babeli, system ambayo inawafanya watu wawe watumwa na wanakuwa watumwa mpaka maisha yao yote. Huyo hawezi akamtumikia Mungu kwa uhuru. Hivyo nabii wa Mungu anasema watoto lazima wafundishwe kuhusu habari ya true education, ya true education. Wengine wanasema kwamba wapo mjini kupata elimu, na elimu yenyewe ni elimu ya Babeli. Na tunafahamu madhara ya elimu ya Babeli. Watoto kule wanafundishwa mambo yasiyofaa kwa kusikiliza tu miziki ya kidunia. Watoto wanakuwa vichwa ngumu, wanapata mapepo kwa kusikiliza hizo miziki ya dunia, kwa kutazama maovu yanayotendeka. Watoto wanakuwa ngumu kusikia kweli na hawatoweza kusikia kweli. Kwa hiyo usalama wa watoto wa Mungu ni kwamba lazima wajue namna ya kuwalea watoto. Country living ndio sehemu ambayo watoto watalewa. Watu wako tayari kwa sababu wanaona wakitoka na wamewekeza na wanatafuta elimu za Babeli watapoteza, kwa sababu wanataka kufuana dunia inavyoenda. Mtu wa dunia anatafuta PhD na mimi natafuta PhD. Huku mimi elimu yangu ni tofauti na hiyo elimu ya Babeli. Hiyo sio elimu yetu. Elimu yetu ni true education, na true education inapatikana kwa communion pamoja na mazingira. Hebu tazama kile kinachotendeka kwenye shule za Babeli, ambapo na mtoto wako au wangu yupo kule. Je, ataandaliwa kwa ajili ya uzima wa milele? Tazama. Na Ellen White anazungumza kwenye Country Living ukurasa wa 13 paragrafu ya pili kwamba wapelekeni watoto kwenye shule za mijini, hasara yao itakuwaje? Ambako kila nyanja ya majaribu inasubiri kuwavuta na kuwapotosha kimaadili. Wapelekeni, wapelekeni katika shule hizo za Babeli, na kazi ya kukuza tabia ni ngumu, itakuwa ngumu.
mara 10 zaidi kwa wazazi na watoto. Itakuwa ni ngumu sana. Utaipata pia kwenye kitabu cha Fundamental of Christian Education ukurasa wa 336. Uovu ni mwingi sana kwenye shule za Babeli. Uovu ni mwingi kuliko faida. Sasa je, tunataka faida au hasara? Je, true education ni ipi? True education ni ipi? Sikiliza anavyozungumza nabii wa Mungu kwenye Country Living 13 paragrafu ya 4. Mungu aliwapatia wazazi wetu wa kwanza mbinu ya elimu ya kweli. Mbinu ya nini? Mbinu ya elimu ya kweli aliwapatia Adam na Hawa. Hiyo mbinu ndiyo ambayo watoto wa Mungu lazima wawe nayo. Ni ipi? Wakati alipowaagiza kulima ardhi na kutunza kwa ajili ya makazi yao katika bustani ya Eden. Hiyo ndio true education. Kazi za mikono, hiyo ndio true education. Ina maana mtu atajua jinsi ya kufanya aweze kupata kipato na atajua jinsi ya kufanya aweze kupata chakula. Leo tunategemea system kupata chakula, system mshahara kupata chakula, na mshahara usipofika hatuwezi kula. System ya Babeli, utegemezi, utumwa. Mungu anahitaji waondoke watu wake kwenye utumwa kabla hawaja, la sivyo Sunday law itawahusu. Sema baada ya dhambi kuingia, ndiyo kupitia uasi wa matakwa ya Bwana, kazi inayopaswa kufanywa katika kulima ardhi ilizidishwa sana. Na sio kwamba tuliambiwa tuache, ilikuwa ngumu kwa sababu ya dhambi zetu, kwa maana ardhi kwa sababu ya laana iliota magugu na miiba, lakini yenyewe haikuletwa kwa sababu ya dhambi. Bwana mwenyewe alibariki kazi ya kulima ardhi. Kumbe kazi hiyo za true education, kazi za mikono, wapendwa, bado Mungu anasema ni blessing. Na sasa watu hawako tayari kufanya kazi za mikono, wako tayari kusubiria system ilete chakula, system iwapatie mavazi, system. Yani kama system itachelewa, basi hao watu utashangaa tunalia mshahara haujatoka. Na ni lazima watu wa Mungu tuelewe, la sivyo hii system inakwenda kutuingiza kwenye Sunday law, na Mungu anaonyesha majanga ya asili watu wake waweze kushtuka, waweze kujiandaa na kuandaa watoto, la sivyo watoto wao watawaacha mjini, watawaacha Babeli, watoto watakataa kwa sababu hawajui system ya Mungu. System ya Mungu wapendwa, ni true education, na true education ni communion na mazingira. Na ilimchukua miaka 40 kwa Musa, miaka 40 kwa Musa kuondoa system aliyokuwa amepandikizwa Misri, miaka 40. Na ndivyo itakavyokuwa. Watoto itakiwa watumie muda mrefu zaidi kuondolewa system za Babeli ili kusudi waweze kuendana na system ya Mungu. Je, huo muda upo? Huo muda upo? Je, tuna muda uliosalia kiasi gani? Tuna muda mchache sana. Sunday leo itapitishwa, watoto watashindwa kucope na system ya Mungu, system ya country living, hawataweza kucope, na wazazi tutakuwa concerned kwa kupotea kwa watoto. System Mungu ambaye anahitaji kwamba lazima watoto wake waweze kujiandaa na kinachojia ulimwengu, lazima. Na tunafahamu ya kwamba siku sio nyingi hapa karibuni, kwa sababu ya majanga haya yanayoendelea. Nimesema mwanzo ya kwamba itapitishwa sheria za Jumapili ambazo kupitia umoja wa dini chini ya Papa Francis, ulimwengu wetu unakwenda kwa kinyume na sisi, kwa sababu system inayotafutwa hapa ni system ya dunia, na Mungu anahitaji system yake. Hivyo watoto kama watakutwa bado wako kwenye system za Babeli, kwao kupokea system ya Babeli itakuwa ni rahisi, hawataweza kukimbia alama ya mnyama. Haitawezekana kukimbia alama ya mnyama. Ni kama ilivyokuwa kwa Kristo wa kwanza. Majanga yanayoendelea haya, watakaolaumiwa ni watu gani? Ni hawa watu wa Mungu ambao wamekataa kusujudia sabato ya bandia, sabato ya Jumapili. System itawasomba, system itawatenga, watakuwa ni watu wa kuchukiwa kama alivyosema Yesu, kwa sababu ya jina la Yesu. Kitabu cha Pambano Kuu ukurasa wa 40 41, nabii anasema kwamba Wakristo walishtakiwa, Wakristo wa karne ya kwanza walishtakiwa kwa sababu yanayotendeka ulimwengu, sababu eti ya majanga yanayotendeka hapa. Kibao kitageuka Wakristo kwamba hawa ambao wamekataa muunganiko wa dini, hawa wanaokataa ecumenism, hawa ndio chanzo.
Kwa hiyo hawa tuwaangamize mbali ili kusudi ipatikane milenia kwa ajili ya kumwabudu Mungu. Wakristo walishtakiwa kwa kusingiziwa kutenda uhalifu na wa kuogopesha sana na kutangazwa kuwa chanzo cha majanga makubwa, njaa, tauni na tetemeko. Wakristo wa karne ya kwanza. Na pale walipogeuka kuwa watu wa kuchukiwa na kutuhumiwa na watu wengi, watoa habari hizo za uongo walikaa tayari kwa ajili ya kuwasaliti. Tutasalitiwa. Nasema Wakristo hawa wasio na hatia kwa ajili ya kujinufaisha walikuwa wakituhumiwa kama waasi dhidi ya mamlaka, kama maadui wa dini na kero kwa jamii. Uendelea kukaa tu mjini, hao hao ambao unakaa nao kesho unakwenda kugeuka. Hautaondoka na chochote mjini, zitakuwa za kwao zile mali. Wavunie, chuma hizo mali kwa ajili yao. Wakati huo ungekuwa bora unawekeza vijijini, ambako baada ya vuguvugu la Sunday Law kuanza utakuwa angalau kwa muda kabla hujahama kwenda maporini. Ndivyo kinachotakiwa, la sivyo system, wapendwa, itatufanya tupokee alama ya mnyama. Pambano Kuu, ukurasa wa 40 na 41, Ellen anaendelea kusema kwamba watu wengi walitupwa kwa wanyama wa mwituni au kuchomwa moto wakiwa hai katika viwanja vya maonyesho. It is coming, inakuja hii wapendwa. Baada tu ya majanga itapatikana solution. Kwa nini majanga? Watakaa chini, wataungana pamoja, dini na serikali zitakuwa pamoja, sheria zitatungwa za mabadiliko ya tabia nchi, kwamba tuna siku moja jamani, siku gani? Itakuwa ni Jumapili, ili kusudi watu majanga yapungue. Mungu amekasirika mno. Kumbe chanzo ni wao kuvunja Sabato. Kwa hiyo watakatifu wa Mungu watabaguliwa kwa sababu eti wamekataa muunganiko, lakini kumbe chanzo ni wao kuvunja Sabato ya Bwana. Ndio maana Mungu anapatiliza. Hawatalitambua hilo, hawatalitambua hilo. Anasema kwamba baadhi walisulubishwa, tutasulubiwa. Wengine walivalishwa ngozi za wanyama wa mwituni na kutupwa katika uwanja wa maonesho kwa ajili ya kulaluliwa na mbwa. Mara nyingi adhabu yao ilikuwa ikifanywa kwa burudani kuu kwa wenye sherehe za serikali, kwenye sherehe za serikali. Umati mkubwa sana wa watu ulikusanyika kufurahia kuona na kusikia kwa vicheko na makofi, kufurahia kufa kwao kwa maumivu makali sana. It is coming. Ndicho kinachokuja. Hizi system tunazoziona hizi zinatengenezwa pamoja. Sheria ya Jumapili inaundwa na watu wapendwa, wataenda kuingia kwenye changamoto. Hebu msikilize Ellen White. Sikiliza anachozungumza Ellen. Anasema hivi, Pambano Kuu kurasa wa 591-92, wale wanaoheshimu Sabato ya Biblia watashutumiwa kama maadui wa sheria na taratibu, sababu zitatungwa sheria kwa sababu wao ni bora wamche Mungu kuliko mwanadamu. Kwa sababu ya kutokuwa tayari kutii matakwa ya dunia, wataitwa maadui wa serikali, sababu zitatungwa sheria za mabadiliko ya tabia ya nchi, sheria za Jumapili. Watakatifu wa Mungu, kwa sababu wanampenda Mungu, watakuwa tayari kufa kwa ajili ya Sabato na sheria za Mungu. Kwa sababu hilo watakuwa maadui wa watu wa Mungu. Anasema kwamba kama watu ambao wanavunja kanuni za maadili ya jamii, wasababishaji wa vurugu na uharibifu na waletao hukumu za Mungu duniani, ukaidi wao, ushupavu wao na dharau yao kwa mamlaka vitatangazwa kwa makini na uangalifu mkubwa ili waweze kuaibika. Anasema watashtakiwa kwa kuchukia na kukosa imani na serikali, sababu serikali itasema tufanye hivi kuzuia mabadiliko ya tabia ya nchi. Watasema kwamba sisi hatuwezi kufanya hivyo hivyo. Wataitwa magaidi. Kwamba wachungaji ambao wanakataa masharti na wajibu wa sheria ya Mungu wataelezea kutoka mimbarini wajibu wa kutoa utiifu kwa mamlaka za serikali kama ilivyoamriwa na Mungu. Wachungaji wasiojitakasa hata ndani ya kanisa la Mungu unasema ni bora tuwe tayari kutii matakwa ya serikali kwa sababu tumeambiwa tuitii serikali, lakini anyways, chochote ambacho kipo kinyume na Mungu hatuwezi kukitii. Lazima tumtii Mungu. Sema kwamba katika kumbi za kutunga sheria na mamlaka za haki, washikao amri za Mungu wataeleweka vibaya. Kwa nini? Na kuhukumiwa. Kwa nini? Kwa sababu watakuwa kinyume. Nasema maneno yao yatageuzwa na kufanywa tofauti kabisa na yaliyopo Na yalivyo, tabia zao zitaelezwa kuwa sifa mbaya sana. Pambano Kuu, ukurasa wa 591 92. Nani yuko nyuma ya mabadiliko ya tabia nchi? Nani yuko nyuma ya haya mabadiliko ya tabia nchi? Nani yuko nyuma? Nani yuko nyuma? Aliye nyuma ya haya mabadiliko ya tabia nchi ni shetani mwenyewe. Kumbuka kwa Ayubu, shetani ndio alikuwa accountable kuleta moto kushuka kutoka mbinguni. Ayubu, wapendwa, tena tuone kitabu cha Ayubu. One mpendwa, tunachozungumzwa hapa, aliye accountable ni shetani. Mungu anapomuondoa Roho wake Mtakatifu, shetani anaingiza kuangamiza. Ayubu 1, tuanzie mstari wa 16. Hebu tuone. Baada ya shetani sema watoto wa Mungu walikuwa wamejihuzulisha, lakini pia shetani pia na akaenda na anaanza kutoa mashtaka kwa Mungu kwamba mtumishi wako Ayubu umemlinda na hivi na hivi, sema anakucha kwa sababu umemlinda. Sasa hebu ondoa tuone kama atakucha. Anaruhusiwa kumteketezea Ayubu watoto, mifugo na kila kitu. Msikia anasema kwamba 1:6, ilikuwa siku moja ambayo hao wana wa Mungu walikwenda kujijulisha mbele za Bwana. Shetani naye akaenda kati yao. Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi wewe? Ndipo Shetani akajibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huko humo. Ilikuwa ni kawaida watoto wa Mungu wawakilishi wa sayari zingine walikuwa wanakwenda kwa ajili ya kujiuliza kwa Mungu, kupata maonyo na vitu vingine. Dunia ilikuwa tayari iko chini ya shetani. Kwa hiyo baada ya kwenda Adam alienda shetani. Kwa hiyo shetani anakwenda baada ya Adam sababu tayari dunia ilikuwa chini yake. Kwa hiyo anaenda pale, anaulizwa, umemwona Ayubu? Anasema kwamba kisha Bwana akamuuliza shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Ndipo shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu yuamcha Bwana bure? Wewe hukumzingira kwa ukingo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo? Kazi za mikono yake umezingira, nayo mali yake imeongezeka katika nchi. Naona shetani anaanza kulaumu, kwa nini Mungu anamfanikisha Ayubu? Kwa sababu eti amemzingira, kwa sababu eti ya wigo. Huo ulinzi ni upi? Roho Mtakatifu. Kwa sababu ya uwepo wa Roho Mtakatifu kwa Ayubu, ndio maana Ayubu anaendelea kustawi. Na sasa Mungu akamwondoa roho wa Ayubu, akaondoa ulinzi kwa Ayubu. Na ndivyo ambavyo Mungu anaondoa roho wake kwa dunia na majanga yanatokea. Kumbe Mungu unapoondoa roho wake, si kwa Mungu anaangamiza, anayeangamiza ni shetani mwenyewe, kwa sababu Mungu yuko accountable kwa kutulinda sisi. Hivyo anaposema kwamba Mungu anaruhusu majanga, si kwa sababu Mungu hatupendi, kwa sababu anamuondoa roho. Akimuondoa roho, shetani ana take place kwa kuangamiza. Shetani anasema kwamba lakini nyosha mkono wako sasa uyaguse hayo yote alionayo, naye atakukufuru mbele za uso wako. Anamwambia hivyo Mungu. Bwana akamwambia Shetani, tazama, yote alionayo yamo katika uwezo wako, lakini usinyoshe mkono wako juu yake yeye mwenyewe. Basi shetani akatoka mbele za uso wa Bwana. Alipotoka alienda kuangamiza, alienda kuharibu. Shetani hatupendi, japo watu hamtaki kutubu, shetani bado hawahitaji. Usalama wako pekee mpendwa ni kwa Mungu. Shetani akiruhusiwa, uko hai kwa sababu Mungu anakulinda, na Mungu atakapoondoa ulinzi wake kutakuwa na maangamizo makubwa duniani. Tujiandae. Ukiendelea 13, maangamizo kwa Ayubu kwa watoto wake, na ukisoma 16 utagundua kwamba shetani anashusha mioto. Kumbe hii mioto inatokea California, Los Angeles ni kwa sababu Mungu anamuondoa roho wake na shetani anabaki kuangamiza. 16, sikiliza anavyozungumza. Kumbe haya majanga yaliyo nyuma yake ni shetani chini ya kina papa. Sikiliza anavyozungumza hapa. Huyo alipokuwa angali akinena, aliyeleta habari za watoto wake kuangamia. Mwingine anasema kwamba huyo alipokuwa angali akinena, akatokea na mwingine kusema moto wa Mungu umeanguka kutoka mbinguni. Hivi ulikuwa ni moto wa Mungu? Shetani ndiye aliyesababisha.
Lakini kwa sababu hakujua ni nani, na ndivyo leo wanadamu wanavyosema Mungu anaangamiza California. Sio Mungu aliye nyuma, ni shetani ambaye hatupendi, anatamani aone tukilia na kuangamia. Hivyo hata wito kutoka country, wapendwa, ni wito wa Mungu kutunusuru. Majanga yatakayotokea tusije kumlaumu Mungu. Sema moto wa nani umeanguka kutoka mbinguni na kuwateketeza kondoo na wale watumishi na kuangamiza. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Mali zote za Ayubu ziliangamia, na ndivyo inavyokwenda kwa watu wa Mungu watakaodumisha imani kuishi mjini. Mali zao zitapotea, wataondoka pasipokuwa na kitu. Na nafahamu hizi ajenda za kubadilika kwa tabia ya nchi siko chini ya kina Papa, na Papa aliwahi kutoa ujumbe wake wa Laudato Si kwamba suluhisho ya haya majanga ni nini? Ni sheria ya Jumapili. Na ndicho anachokitafuta, sheria nini? Sheria ya Jumapili. Hebu msikilize, anasema kwamba nasema let us pray for the cry of the earth. Anasema tuombe kwa ajili ya kilio cha dunia. Anasema dunia inalia. Anasema dunia inalia, inahitaji suluhisho. Sikiliza anachozungumza Papa, na ndicho kinachokuja katika ulimwengu. Ulimwengu wote utakuwa chini ya huyu jamaa Papa wa Vatican. Zima tuamke, tujiandae kwa ajili ya marejeo ya Kristo. Sikiliza mpendwa.
Recemos por el clamor de la tierra. Si tomamos la temperatura del planeta, nos dirá que la tierra tiene fiebre y se encuentra mal, como cualquier enfermo. Pero nosotros escuchamos este dolor, escuchamos el dolor de los millones de víctimas de las catástrofes ambientales. Los que más sufren las consecuencias de estos desastres son los pobres, los que se ven forzados a dejar su casa por inundaciones, olas de calor o sequías. Hacer frente a las crisis ambientales causadas por el hombre, como el cambio climático, la contaminación o la pérdida de la biodiversidad, pide respuestas no solo ecológicas, sino también sociales, económicas y políticas. Tenemos que comprometernos en la lucha contra la pobreza y la protección de la naturaleza, cambiando nuestros hábitos personales y los de nuestra comunidad. Oremos para que cada uno de nosotros escuche con el corazón el clamor de la tierra, el clamor de las víctimas de las catástrofes ambientales y del cambio climático, comprometiéndonos personalmente a cuidar el mundo que habitamos.
Lakini pia Earth Sabbath wanakiri wazi kwamba hebu turejelee kwa wito wa Papa wa Vatican wa Laudato Si ambao wamesema dunia yetu iwe na siku moja kupumzika. Wanasema Earth Sabbath, na hii Earth Sabbath imezungumzwa wazi kwenye Laudato Si kwamba siku ya kwanza juma, Jumapili, ambayo itakuwa kinyume na Sabato, ndicho kinachotafutwa. Watu washike Jumapili kama Sabato, lakini sio Sabato ya Bwana. Ndicho kinachotafutwa wapendwa. Kwa sisi tu lazima tuamke, tujiandae. Mambo yatakapokuwa sivyo, tujue pa kukimbilia, na Mungu wetu atusaidie sana. Hebu tazama Earth Sabbath anachokizungumza kuhusiana na habari ya kumpigia chepeo Papa wa Vatican. Sikiliza.
The world is facing an unprecedented climate crisis. Pope Francis has been a powerful voice calling for immediate action. Perhaps the action needed is a weekly Earth Sabbath. The concept of a weekly Earth Sabbath was introduced in his encyclical Laudato Si. The Pope has met with world leaders, urging binding climate targets. Pope Francis has called for a phase-out of coal, oil, and gas.
At the UN Climate Change Conference, the Pope urged decisive action. Pope Francis urged world leaders to end divisions and unite. The time for action is now. We must heed the Pope's call. It's time for everyone to put into action the keeping of a weekly Earth Sabbath. We must support the weekly Earth Sabbath global movement and take individual responsibility. Together, we can create a sustainable future for generations to come. Let us be the change we wish to see in the world. Unite with us in the fight against climate change. Visit www.earthsabbath.world.
Tazama, suluhisho letu liko wapi? Kwa sababu viongozi wa dini na dunia wataungana. Unatafuta umoja wa dini na serikali, usalama wako na wangu uko wapi? Sababu tunakwenda kuingia kwenye taabu ambayo haijawahi kuwako toka ilipoanza kwa taifa na wala haitokuweko tena. Pambano kwa ukurasa wa 592. Viongozi wa kanisa na serikali wataungana kuhonga, kushawishi au kulazimisha watu wa makundi yote kuiheshimu Jumapili. Pengo la kukosekana kwa sheria ya Mungu litajazwa, sema kwamba kwa kutungwa sheria za ukandamizaji. Ufisadi wa kisiasa unaharibu upendo wa kupenda haki na kujali ukweli. Na hata Amerika iliyo huru, tunafahamu kwamba sheria ya Jumapili itaanzia huko huko Amerika. Usitajabu haya matukio yanayotokea Los Angeles, hizi ni planned agenda. Anasema kwamba na hata Amerika iliyo huru, watawala na wabunge ili kupata fadhila za umma. Sababu ya mabadiliko ya tabia nchi, tufanyeje? Watu watapushi Sunday, nao wataipokea Sunday ya Papa na wataingia kumkufuru Mungu kwa kuwa na ibada katika siku ya kwanza ya juma. Watajiwekea upande wa matakwa ya wengi ili kulazimisha utunzaji wa Jumapili. Uhuru wa dhamiri ambao umegharimu kafara kubwa hautaheshimiwa tena. Katika pambano lililo karibu sana, tutaona utimizwaji wa mfano ulioonyeshwa katika maneno ya nabii. Joka akamkasikia yule mwanamke, akaenda kufanya vita na wazao wake waliosalia, ashikaye amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu. Pambano Kuu, ukurasa wa 592. Ndicho kinachokuja. What it is coming. Kwa lazima watoto wa Mungu tuwe tayari kwa kinachoujia ulimwengu na kupendekezea kwamba yuko Yesu ambaye tayari yuko patakatifu patakatifu mno, ambaye anaweza akachukua dhambi zangu na zako kwa ajili ya upatanisho. Huyo ndio ambaye mpendo na kupendekezea, wala usitafute watu wengine. Endelea kutii ujumbe wake. Kama nafasi inaonekana, move to the country. What it is coming to the city, it is very terrible one. Danger is coming. Mabaya yanakuja katika miji hiyo. Los Angeles wameangamia na Wasabato, nyumba zao, uwekezaji wao wote umekwisha Los Angeles. Je, wangetii maagizo hayo? Je, wangeangamia? Tunahitaji kuwa tayari kwa ajili ya kile kinachojia ulimwengu. Mungu wetu atubariki sana. Na huu ndio mwisho wa somo hili. Tujiandae kwa ajili ya marejeo ya Kristo. Kabla tujamaliza, tuweze kupata ombi. Karibu sana. Asante rafiki yetu mwema Kristo, kwa kuwa umekuwa mwema na mwaminifu. Tumejifunza mwanzo hadi mwisho. Tusaidie kuelewa yale tuliyojifunza. Kama kuna sehemu hatujaelewa, basi tueleweshe, lakini tupatie nguvu na ujazo wa Roho Mtakatifu tuweze kushinda dhambi. Asante, tuna imani ya kwamba umesikia maombi haya, utatenda na kuzidi kwa msikilizaji na mtazamaji, na aweze kuandaliwa kwa ajili ya marejeo yako. Mimi binafsi ninakuomba siku zote uweze kuniandaa, sababu Jehova haitafaidia kitu kupata ulimwengu na kupoteza uzima wa milele. Hivyo msaidie mtazamaji atakayetazama kwa mara ya kwanza na wanaorudia video hizi waweze kuandaliwa kwa ajili ya marejeo yako.
Tuna imani na wewe Jehova kwamba utatuvusha salama. Sasa tusaidie kuwa waaminifu hata kufa, kwa jina lake Yesu Kristo, amen. Wapendwa, Mungu awabariki sana. Tutaonana tena panapo majaliwa. Maranatha, Yesu yuaja tena mara ya pili.
I have set my mind on sin freeness, on sin freeness. I have set my mind on righteousness, on Christ's righteousness.